Ukisikia kivumbi na jasho basi ndo leo, na kama tulivyokuahidi kwamba siku ya leo tutakuwepo kwenye vibe kubwa ya Valentine Day, na kama unavyojua hapa kambini Nyarugusu basi kunakuwa na shamra shamra nyingi sana za kufurahia siku ya leo, na watu wengi wamekuja kujifana hapa ili kuweza kuangalia mazingira yanaishije, lakini pia kila mmoja yupo na mwanamke ili mradi kuweza ku celebrate kwa siku ya leo, au sio? Na kama unavyoona kuna vibanda ambavyo vimeweza kujengwa kwa niaba ya siku ya leo ili watu waweze kucelebrate. Pia kuna sherehe mbalimbali ambazo watu wameweza kuziandaa pia ili kuweza kucelebrate siku ya leo. Lakini pia tunaona kuna maboda wengi sana ambao wako hapa wamejipatia tenda nyingi sana kutokana na mambo ya kuzoa watu nini, unapakiza watu. Kwa hiyo kuna vidada vingi sana, vitoto vya 2000 ni wengi zaidi sana. Alafu pia kuna makameramani wengi sana, show kali kibabe, au sio? Na pia kuna Wanyamwezi ambao wameweza kutupia mitupio yao fresh, ambao wanatutisha sio, ambao tumekuja tumevaa mashuka mashuka kama hivi. Alafu pia ni kustue kitu ama ni kusanue kitu. Kuna makiki mengi sana ambayo yanaendelea hapa, lakini pia kuna matukio ambayo yanaendelea hapa. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuweza kuwatch, kuweza kuonyesha matukio ambayo yanazidi kuendelea. Kwa hiyo tunakusihi kwamba uweze kukaa attention, uweze kunipa macho yako ili uweze kuona matukio mbalimbali. Tunaenda tarabinatibu. Yani sina papara, sina uoga, siendi haraka haraka, ni kidogo kidogo tu tutafika, kidogo kidogo. Alafu ukiangalia upande wangu wa kulia kuna masista ambao wametupia kinyama nyama, au sio? Kwa sijui kama unatamani niongee nao ama vipi, lakini sina muda mwingi sana, lakini lazima niende chap kidogo. Vipi?
Safi.
Salama upo? Tunaitwa nani?
Eliza.
Alisa, au sio?
Eliza.
Eliza. Hiyo inaitwaje kwa Kibembe hiyo?
Kwa Kibembe.
Yes, hiyo hapo ambayo nakula.
Hii hapa.
Yeah.
Mimi sio Mbembe.
Wewe sio Mbembe. Ni lugha gani lakini Haina noma, vipi?
Mimi sijui.
Safi.
Salama upo? Unaitwa nani?
Rusia.
Rusia. Tumejiandaaje kwa kucelebrate siku ya leo labda?
Kujiandaa?
Yeah.
Kujiandaa aje kwani?
Kujiandaa leo ni Valentine Day, unajua hilo?
Najua.
Umejiandaaje?
Kujiandaa kucelebrate aje kwa sababu
una mwanaume kitu kama hicho, una mtu partner.
Mwanaume mngeniona naye, si ningekuja naye huku. Yaani wenyewe na wanaume zao wamekuja nao huku kama wote.
Hapa tupo single.
Tupo single, sio tunaona sio wawili hapa zetu.
Okay. Lakini tuna mategemezi ya kupata mwanaume yoyote hapa.
Hapa.
Yeah, hapa.
Mwanaume mwenyewe amekuja hapa hana mtu wake.
Inawezekana si umekuja wewe hauna mtu, labda mwanaume naye akaja hana mtu.
Ndo afanye nini?
Mkapatana kama hivyo mkawa.
Hapana.
Okay. Labda leo inatu surprise kwenye ndoa kitu gani, alafu pia kwenye maisha ya kawaida kuwa single inatu make kitu
Hilo swali kwenye maisha ya kawaida mimi naona kama vile yani ni kitu tu cha kufurahia, yani kila kikaribia kufikia mimi nafurahi, ila kwenye maisha ya ndoa mimi siwezi kujua.
Ambayo ilitengenezwa kama nani alitengeneza kana
Labda sisi tukikuona hapa alafu ujeje na mwanaume tunahisi kwamba wewe ndio yule ambaye unaharibu mahusiano ya watu.
Sijapata.
Okay, umesema unaishi wapi?
Katwa.
Unaishi wapi dada?
Bede.
Basi neno moja kwa kuwa single.
Kwa kuwa single na enjoy na furahi. Kuwa single ina furaha yake.
Jitahidi leo upate mpenzi.
So kweli.
Kwani siku ya leo
Yaani siku ambazo hauwezi kutegemea kupata mpenzi ni Jumapili, siku ya mwaka mpya, siku kama ya leo, siku zile za sikukuu.
Hizo siku zinakaaje mpaka tukose kupata wapenzi wetu?
Yaani ipo tu hauwezi kumuona mwanaume mchafu au mwanaume mbaya. Yaani kila mwanaume anakuwa soft.
Na kwa mwanamke vile vile. Hauwezi kumuona mwanamke ambaye apendezi. Kila mwanamke si unaona ameshine hapa. Iko hivyo. Kwa bora utafute siku zingine.
Tafute siku nyingine ambayo sio kama ya.
Ukiangalia haraka haraka ni kama mmekuja mmejipangilia kwa niaba ya siku ya leo. Sijui kama tuna bei gani mfukoni.
Bei gani mfukoni? Hiyo hapo ni siri yetu.
Siri yetu.
Basi taja neno moja ama taja jina moja la ex wako.
Baba sorry, ni kamera hii ndugu yangu.
Jina moja la ex wako.
Sinaga ex na sina mpenzi.
Naona mpenzi. Hatutegemei kuolewa.
Kuolewa ni mapenzi ya Mungu. Ilipangwa kwa kila mwanamke.
Wanawake tutaolewa, tutakosea nini kuolewa?
Tupo Tarabi Natibu kwa niaba ya kuweza kusogezea matukio ya Valentine Day, na kuna watu ambao wamekuja wapo single, lakini pia kuna wadada ambao wamekuja wako sijui niseme spinster kwa Kiingereza, naishi kidogo na Kiingereza, kitu kama hicho. Vipi?
Safi kaka.
Dudu mwanangu.
Unyama kaka.
Mbona kama umekaa kinyonge hivi mwanangu?
Hamna, sio kinyonge, nipo sawa.
Upo sawa kweli?
Yeah.
Kwa mchumba uko wapi?
Yupo nyumbani.
Kwa nini?
Amebaki.
Au kuna hela ambayo umetumiwa mu celebrate ukawa umeimaliza wewe peke yako?
Amna, unajua sio kila siku anasemaga ni Jumapili, lakini pia mtu unaweza ukapanga kitu hivi lakini kikaenda kinyume. Wife anaumwa mwanangu.
Anaumwa.
Yeah.
Pole sana ndugu yangu.
Asante, sio mbaya.
Lakini haujaangalia hata nyumba ndogo wakuja naye?
Yupo?
Yupo. Wapi basi?
Yupo.
Twende basi tukanionyeshe yuko wapi.
Hamna, unajua kuna misingi ambayo tumejijengea tuweze tukafika pamoja shwe, tunakutana afu tufanye kitu cha surprise.
Oh, kwa hiyo kuna kitu tuna surprise hapa.
Yo. Ndio.
Basi tutajie jina moja ya ex wako. Jina moja.
Jina la ex wangu
Yes, jina la ex wako.
Mwajei.
Mwajei. Popote alipo salamu zake
Ah, salamu zake zimfikie kweli.
zimfikie, au sio?
Yo.
Mwanangu nakubali sana.
Haina noma.
Kuga au sio?
Kuga.
Aha. Nipo na wengine hapa mwanangu. Alafu leo tunaanza kwanza na Blood and then tutaenda kwenye matukio mengine. Vipi?
Safi na kwaje?
Ududu.
Nyama mwana.
Ope au sio?
Wa kike kabisa.
Vipi mwanangu, mbona kama kinyonge umekaa hapa alafu hauna mtu, hakuna mtu wa kukumbatia, baridi sana. Vipi?
Yeah, imebidi iwe hivi tu maana wife ni mgonjwa.
Ni mgonjwa.
Yes.
Kwa si wote wife wanakuwa wagonjwa wagonjwa. Sijui nini blaza akasema wife ni mgonjwa. Na wewe pia blaza.
Yeah, magonjwa ameambiwa na Mungu magonjwa.
Mbona kama dunia inaenda kinyonge kama hivi? Tukiwa kama hivi unafikiri siku kama leo itakuwa na mapambio kweli?
Unajua ni aje? Maandalizi alikuwepo, sema tu yes, afya haipo vizuri yani. Ndio maana sikutoka leo.
Okay.
Yes.
Ex wako tafadhali mwambie neno moja na jina lake.
Afya.
Ex yape. Vipi?
Safi, ni aje?
Umetuna babu, ni aje?
Hamna, mimi sijatuna.
Bei gani mfukoni?
Hapa na 10,000 tu yani.
10,000 kwa ajili ya nani?
Kwa ajili yangu mwenyewe.
Aha, hakuna mtu akula naye?
Hamna mtu wa nini, mtu wa nini, nakula mwenyewe. Yeah.
Ex anaitwa nani na neno moja kwake?
Ex anaitwa Anifa.
Aha.
Ex ni ex tu, atabaki kuwa ex.
Au sio?
Yeah.
Mchumba uko wapi basi tumalize na hiyo.
Ah, mchumba nilikuwa naye sema amejitenga kidogo hapa, ameenda ku sijui ndio kukojoa. Yes.
Okay.
Yeah.
Asante bana, nipo na Wanyamwezi wanangu kibao au sio? Na tutazidi kusogezea matukio kibao kupitia Mbavu TV. Kaa na sisi attention uweze kujua vitu vingi. Fresh.